Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mimi jana nimepokea simu saa 9 ya RPC. Ni ajali ama kuna jambazi mahali? Na akinipigia simu usiku nikiwa nimesinzia sinzia, huwa najibu kwa usingizi kwamba sasa wewe RPC, kwani cha kufyatulia ukioni kwenye bunduki? Akiniuliza asubuhi wanamwambia ule ulikuwa usingizi tu. Lakini namaanisha. Yaani mimi sipendi kusikia kauli za askari eti mtuhumiwa amekimbia. Sasa mbona wewe na wewe una miguu miwili, tena umeongezewa na watatu ambao kifaa kinakwenda haraka zaidi kuliko miguu miwili. Anyway, kauli hizi watu wanasema mimi sina heshima na haki za binadamu, lakini wacha iwe hivyo. Na ndio maana hata kuna siku moja nilisimulia nikasema hivi kibaka akiingia kwako anataka kitu gani? Ile walijadili kweli kwenye mitandao kwamba mimi bwana ni dikteta. Lakini nikasema hivi mathematically, nyinyi wana mahesabu mpo na nyinyi bahati nzuri wakandarasi mpo hapa. Hata kwenye hesabu tu za logic. Anakuja saa 8 za usiku tunajiuliza by assumption. Hivi assumption ya kwanza anakuja kukusalimia, anakuja kuomba maji, anakuja kukupa taarifa kwamba ana mgonjwa. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, kwani anatembea na visu? Sasa unajiuliza, hivi visu anakuja kufanyia nini? Wewe uliomba kisu kwa ajili ya kukatia mboga au? Lakini jambo la tatu, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa huwa nina vikao vya kupitisha umiliki wa silaha. Na swala kwanza tunamuuliza unataka nini? Anasema nataka kujilinda. Una nini? Anasema na mali. Jamani, apewe. Sasa swali, unajilinda yani kikiwa mfukoni ndio ulinzi au ulinzi ni ile operation yake? Mimi na accept ulinzi kwenye ile operation yake. Sasa kama kigonga nyumba ambayo huyo mtu alipitishiwa kibali cha silaha na mle ndani anakuona wewe unakuja na kisu. Sasa sijui tuulizane, tusubiri yeye achomwe kisu au ni vizuri yeye akakutaimu wewe kwanza? Sasa nikizungumza hivyo wanasema mkuu wa mkoa dikteta. Lakini ingelikuwa ni mimi naitumia kadiri nilivyoiomba kabisa. Kadiri nilivyoiomba kabisa, na hili nitalisimamia mpaka mwisho wangu. Kadiri nilivyoiomba nitaitumia. Sasa na ndio maana mahakamani ukienda kuna kasheria kanasema manslaughter killing, kuua bila kukusudia. Kale kamewekwa kwa ajili ya nini? Walijua kwamba kuna mtu alikuwa amesinzia, ana starehe zake, mwingine kaenda kumdisturb, akaua bila kukusudia. Kwa hiyo sisemi kwamba nyinyi mkafanye hivyo kwa wale wanaowaibia kokoto au kitu gani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.